Shukrani kubwa
We are grateful to God
kwamba Mungu ametujalia
that God has enabled us
tumeiona Jumapili nyingine.
and we have seen another Sunday.
Mungu wa mama mwanzilishi aliinua mtu katikati yetu
God of the founder mother uplifted a man and midst of us who is talking to, commanding him and sending him.
ambaye ananena naye, humwagiza, humtuma, enda ukaambie watu wangu namna hii.
Go tell my people this.
Hivi leo tuko tayari, maana yeye tayari amepewa neno na Mungu amemwagiza, enda ukaambie watu wangu namna hii.
So today again we are ready because already has been given a word and God has already instructed him, go and tell my people this.
Juzi tulikuwa na kilio hapa cha mvua.
Recently we had a cry here concerning rain.
Mvua, nchi imekuwa kavu.
Rain. The land was already dry.
Akasema tungoje Alhamisi,
He said, let us wait for Wednesday, Thursday,
alafu Mungu aanze kutupigania.
and then God will begin pouring the rain.
Kufika Jumatano jioni tayari mvua ikaanza.
So on Wednesday evening, already the rain began.
Hata haijaingia hiyo Alhamisi,
Before even the Thursday coming.
ikaanza Jumatano usiku.
The rain began on Wednesday night.
Na haikunyesha Mariakani tu, ikanyesha kila mahali, kila mahali, pwani yote hii
And it didn't rain in Mariakani. It rained everywhere. Everywhere. In the whole of Coast region.
ilinyesha mvua.
The rain rained.
Watu wakafurahi sana,
And people were rejoicing.
na wamefurahi,
And they are rejoicing, but many don't know.
lakini wengi hawajui furaha hii inasababishwa na nini.
This joy is caused by what?
Ni kwa sababu kuna mtu
It is because there is a man in Kenya, a man who God is using.
Kenya, mtu ambaye Mungu anamtumia, Mungu ananena na yeye, kila asemacho kinatukia kweli kweli,
God is talking to him. Everything he says comes to pass truly.
kinatukia kweli kweli.
It comes to pass.
Ni juzi tunakumbuka
So it is recently that we remember.
Jumapili saa 10 hapo,
On Sunday at around 4 o'clock,
tukamwambia kilio kimezidi baba,
we told him the cry is now too much.
nchi imekauka kila mahali, mahindi yanakufa,
The country is dry everywhere. The crop are dying and the works are dead.
huku kazi zimezimwa, na hako kachakula nako
And the little food also is also drying in the field.
kanakufa humo shambani. Akasema basi Mungu wetu hayuko mbali, ngoja Alhamisi tuombe na Mungu aanze kutupigania.
Then he said, okay, our God is not far. Wait for Thursday. We pray. And then God will begin fighting for us.
Na kufika Jumatano, Alhamisi ikiwa ni kesho,
And come Wednesday, Thursday was the next day, the rain began in the evening.
mvua ikaanza na jioni. Na haikunyesha Mariakani tu, pwani nzima
And it didn't rain in Mariakani only. It rained the whole of Coast region.
ilinyesha mvua, kila mtu akafurahi.
It rained. And everybody was rejoicing.
Sasa kile ambacho kilikuwa kimekwisha, hicho wakati wako umepita, lakini ambacho bado ni kizima kimefaulu.
So whatever thing was maybe finished, maybe that one had his time had gone. But whatever was maybe still alive is still growing.
Mungu tayari
God already
ametupigania.
has already fought for us.
Maana mtu anaitwa mtu wa Mungu, zamani yeye alikuwa akiitwa muonaji.
Because man who is called a man of God, long time before, he was called a seer, a servant of God.
Mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu, yeye ndiye muonaji wetu.
Emmanuel K. Mzungu is today our seer.
Chochote tunachokihitaji
Anything that we may need, we are telling him.
tunamwambia yeye.
And once we tell him, then he is heard by God.
Tukimwambia yeye, yeye anasikiwa na Mungu. Akieleza Mungu huyo aliyemtuma,
When he talks to his God who has sent him, then God answers.
Mungu anajibu. Sasa hivi watu wana amani
So today people are rejoicing of peace because the hunger, one of them is gone away.
kwa sababu ile njaa moja imeondoka. Tunangoja wiki ijayo tuwe na uhuru,
We are waiting for next week. We shall have our freedom, that we begin clapping to our God, rejoicing, because the man of God has prayed,
tuanze kupigia Mungu makofi kwa furaha, kwa sababu mtu wa Mungu ameomba na kila kisichofaa
and anything that is not good, already God has begun removing.
tayari Mungu amekiondoa. Neno lolote lile ambalo litakuwa halifai tayari Mungu ameliondoa.
Anything that is, which is contrary, already God has removed it.
Tunatazamia kumwabudu Mungu kwa uhuru, uhuru wa kuabudu
We are expecting to worship God with a lot of freedom, with a lot of freedom in worshiping.
ndio tuna haja nao, uhuru wa kuabudu.
That is the thing we want. The freedom of worship.
Tumwabudu Mungu kama desturi ya watu wa Mungu.
That we may worship God as it is our custom as people of God.
Hii ni dhihirisho kwamba tuna mtu wa Mungu, watu wana njaa.
That is to confirm that we have a man of God with us and people are hungry.
Jana nilikuwa kwa harusi,
Yesterday I was to a certain wedding.
basi nilifunga harusi na wale watu wangu 15,
So I solemnized the wedding of 15 people.
kamaliza ikawa ni kuondoka mara moja.
At the end of when I finished, I had to leave immediately.
Yaani watu walifyatuka,
People began
Furaha kubwa.
They rejoiced and delighted.
Watu wakaimbia, hao wasichana wakaingia kwa gari.
People were singing for the bride and they boarded into their car.
Wana njaa watu.
Their people are hungry.
Ukiwaangalia hivi, watu wana njaa na kuabudu Mungu.
If you look at them, people are very hungry. They want to worship God, the God of the founder mother, that he may enable us, that we may get the freedom of worshiping.
Mungu wa mama mwanzilishi atujalie uhuru wa kuabudu. Watu wamwabudu Mungu kwa uhuru.
That people may worship God with freedom.
Ndipo tunapomuomba majibu yanatokea.
That's when we pray to him, answers comes immediately.
Maana watu wana uhuru.
Because people have the freedom.
Na nchi yoyote ile inapotegemea Mungu,
And in any country which is depending on God, this country is normally blessed.
hii nchi hubarikiwa sana. Hubarikiwa sana.
The country is normally blessed.
Kwa hivyo ni kushukuru Mungu.
So we are so grateful to God that we are here.
Sisi tuko hapa, hatuna maneno yetu,
We don't have our own words.
tunamsikiza mtumishi wa Mungu.
We are listening to the servant of God.
Yeye ana maneno anapewa na Mungu.
He is given words by God.
Yeye Mungu humwagiza, hunena na yeye, hunena na yeye, alafu akaja nayo kwetu.
God is commanding him that he talks to him, that he talks to him, and then he brings the words to us.
Sasa letu ni kumsikiliza.
So what you have to do is just listen to him.
Popote pale mtu yuko,
Wherever you may be, you should be ready, because the servant of God has already come.
na awe tayari, maana mtumishi wa Mungu tayari amefika. Amefika.
He has already come.
Yuko tayari kuja hapa mahali tulipo, ili aanze kuongea, ili aanze kuzungumza.
And he's ready to come on stage where we are, so that he may begin talking, that he may begin speaking to us.
Hilo ndio tazamio letu.
That is now what we are expecting.
Naamini mchana wa leo tuna kitu kikubwa ambacho Mungu atatupa kupitia na ujumbe aliyompa mtumishi wake.
And I believe this afternoon we have a great thing which God will give us through the message which is given to the servant of God, because he has not come here in vain.
Maana hakuja hapa bure. Yeye akisema mimi nakuja, tayari huwa amepewa neno.
When he says, I'm coming, already he must have been given a word.
Na mpaka aje, aje alinene.
And he has to come that he may speak the word.
Na sisi tuko tayari, tunamsikiliza kwa hamu.
And we are also ready to listen very eagerly to the word.
Na naamini Kenya nzima na ulimwengu
And I believe the whole country and the whole world is also ready, seated, waiting, wanting to hear what the servant of God will say.
uko tayari, umekaa unaangalia na kutaka kusikia mtumishi wa Mungu ananena na nini. Wako tayari sahi, na sisi nasi tuko tayari,
People are ready now. And we are also ready.
kwa maana tangu zamani hii siku hata haikuwa na muhimu kwetu.
Because even before, this day wasn't important to us.
Mimi nilikuwa nikiona Jumapili kama hii, kwanza nakula chakula asubuhi,
When a Sunday comes like this, I used to eat my food in the morning.
napika sima badala ya chai,
I prepare food instead of tea.
maana tulifundishwa walevi,
Because we have been taught as drunkards, when you eat your food and then you go drinking, then you will not be drunkard because you have had food.
unapokula chakula ukienda kwa kunywa haitakutatiza sana, maana umeshiba. Kwa hivyo nikiona ni Jumapili na ni siku yangu ya kupumzika, maana siku zingine ilikuwa nakuwa kazini, napika chakula asubuhi badala ya chai, nikingoja saa 4 kantini zifunguliwe, nikienda huko mpaka saa 8
So when a Sunday comes and it is my day off, because the other days I'm supposed to be going to work, I have to cook food in the morning instead of making tea. Waiting for 10 o'clock, canteens are open. When I go there, it is up to 2 o'clock.
nashinda bila kukanyaga nyumbani.
So I stay there the whole day without coming home.
Nikitoka hapo naenda kwa mahoteli,
And from there, I go to the hotel.
nala nyama, narudi tena saa 11 hiyo mpaka saa 5 usiku.
I eat meat. And then I come back again at around 5 o'clock. That is now up to 11 o'clock.
Yaani siku nzima unaipa shetani.
That is the whole day. You give it, you're serving the devil.
Sadaka yako unaipa shetani, zaka yako unaipa shetani, shukurani zako unaipa shetani.
You are giving your alms to the devil. Your tithe you are giving to the devil. Your thanksgiving are to the devil.
Kwa siku mzima yakawa hayo ni maisha yangu.
So the whole day, that was now my life that I was given by the devil.
Nilipewa na shetani na nikamtumikia kwa moyo wangu wote huyo shetani.
And I served him wholeheartedly. That is the devil.
Kila agizalo naenda kufanya hilo hilo, kila agizalo naenda kufanya hilo hilo.
Whatever he commands me, I go do it straight away. Whatever he commands me, I go do it straight away.
Lakini siku moja nikaja nikasikia neno la Mungu, nikasikia neno la Mungu,
But then one day, I came and I heard the word of God. I heard the word of God, and I was so grateful.
nikashukuru sana. Neno hili likaniingia na nikaliamini na nikalipokea mpaka leo bado naendelea kusikiliza.
So this word entered me, and I believed it, and I received it, and until today, I still continue listening.
Kwa hivyo mtumishi wa Mungu amefika, yuko tayari yeye kwa lile ambalo Mungu amempa.
So the servant of God has now come. He's very much ready for the word that God has given him.
Kwa hivyo naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi Mungu,
Let us all bow down our heads that we may give him a chance.
mtumishi wa Mungu aweze kunena na sisi.
We give him a chance that he may be able to talk to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa ibada njema ambayo Bwana umeitayarisha ndani ya mtumishi wako Bwana. Asante kwa ule ujumbe ambao umeuweka tayari ndani yake. Asante kwa lile neno ambalo umeliweka tayari ndani yake Bwana ili kutuokoa. Ninakushukuru Mwokozi mwema Kwa sababu naamini kila asikilizaye lazima atakaa salama. Baba, naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene na ulimwengu.
Welcome, servant of God, that you may talk to the world.
Watu wako tayari kukusikiliza kila mahali.
People are ready. Listen to you everywhere.
Karibu sana, karibu sana,
Welcome very much.
Asanteni sana.
asante sana.
Na wasalimu nyote katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Nashukuru Mungu ametuamsha
I thank God has woken us very well.
vizuri tu. Na kama unaona kuna mengine pengine si sawa,
Even if you are things, there are some things which are not, which are astray, but that is how the world is.
duniani kuko hivyo. Huyu anakuwa,
This one is growing.
huyu bado hajakuwa, vyote viko.
This one is not yet growing. So all things are there.
Shukurani ni kwamba Mungu ametuamsha.
We are grateful because God has woken us.
Tumeona mchana huu wa leo.
We have seen this day.
Ni nani angeweza?
Then who would be able to do that?
Wengi wametaka wawe hai,
Maybe many have wanted to be alive today, but then it wasn't possible.
lakini haikuwezekana. Wakuitwa wameitwa na kuenda wameenda.
Those who have been called have been called, and those who are to go have gone.
Sisi tulio tuko bado.
So we of us who are still remaining, the greatest thing is now to please God.
Neno kubwa ni kupendeza Mungu. Kupendeza Mungu tu.
Pleasing God,
Mmoja alikuwa kazi yake ni kukaribisha watu.
unity. One was always welcoming people.
Kukaribisha watu.
Welcoming people.
Kumbe njia hiyo itamfanya apate mwana.
So that way would make him get a chance.
Sasa wewe sijui yako ni ipi.
So I don't know what you are doing, because if we have some work to do
Maana tukiwa na kazi ya kutia furaha watu wa Mungu
of putting joy into people of God and putting joy into God,
na kumtia furaha huyo Mungu. Unajua sisi na Mungu ni kama vile wewe na mimi na watoto wetu.
You know, we and God is like me and you and our children.
Mtoto ikiwa ana tabia nzuri,
If a child has some good behavior,
haya baba anatukuzwa,
then the father will be glorified.
anainuliwa.
He will be uplifted.
Sema huyu ana mtoto mzuri.
People will say this father has a good child, but you sometimes you're stealing eggs, sometimes you're stealing sugar, another time you're stealing chicken.
Lakini mara umeiba mayai, mara umeiba sukari, mara unaiba kuku za wenyewe. Oh, huyo mtoto wa fulani,
Oh, that is son of so-and-so.
huyo tabia yake ndio hiyo.
Then that is his behavior.
Baba hana furaha.
Then that father has no joy or happiness.
Lakini kama unaheshimu baba,
But when you are respecting your father, then it is great joy to the parents.
ni furaha kubwa kwa mzazi. Na ili tufikie hayo, ni lazima tutafute, tufanyeje?
And for us to come to that point, we must first seek. What should we do?
Nikodemo akauliza, fanyeje nipate kuokoka?
Then Nicodemus had to ask, what should I do that I may be saved?
Akaambiwa la kufanya ni kuzaliwa.
Then he was told exactly what is to do. What he is supposed to do is to be born again.
Akashangaa maana hajaipata injili kama hiyo.
Then he was surprised because he had never heard such a message.
Mzee na makoti yangu hivi
An old man with my coats like this and shoes.
na viatu, tena nirudi tumboni kwa mama.
And then I go back to my mother's womb.
Akakuta haiwezekani.
Then he found that was impossible.
Lakini akahubiriwa mambo ya rohoni,
But then he was preached the spiritual message and he understood.
akaelewa. Hata leo tunazungumza habari zake.
And even today we are talking about him.
Kwa hivyo watu wa Mungu, nashukuru Mungu sana.
So people of God, I really thank God
Maana tunatoka hapa tunasonga pale,
because we are coming from one step to another step.
toka pale tunafika pale.
We are coming from another step going to another step.
Tushukuru Mungu, tushukuru Mungu kwa yale ambayo Mungu anatupa na ulinzi wote Mungu anaotupa.
So let us be grateful to God. Let us be grateful to God for those things God is giving us and all the protection God is giving us.
Kuna njia
There is a way.
ukifuata
Once you follow that way,
utaona wanadamu wanakufurahia,
you find that human beings are delighted with you.
kila mtu anakufurahia.
Everyone is delighted with you.
Lakini kama umeacha njia kama hiyo,
But if you forsake such a way,
mambo mengi yanaharibika katika maisha ya mwanadamu.
then many things will be spoiled in the lives of human beings.
Hataki na inaharibika.
You don't want, but then they are getting spoiled.
Kitu Mungu anataka hata leo mwanadamu anatakiwa afanye.
The thing that God wants, even today, a human being is wanted to do,
Watu hawaogopi Mungu,
people are not fearing God.
hawaogopi Mungu,
People are not fearing God.
na Mungu anastahili kuogopewa.
And God deserves to be feared.
Ikiwa huogopi Mungu,
And if you cannot fear God,
utakuta njia zako ni ngumu.
then you'll find that your ways are becoming hard.
Unaonaje
How do you find it?
yule mwizi wawili waizi wawili majambazi
The thief, those two thieves, the two robbers,
wakasulubiwa pamoja na Bwana Yesu
they were crucified together with Jesus Christ.
hapo hapo msalabani hapo.
On the cross there,
Akaanza kumshutumu Bwana Yesu mmoja,
one began criticizing Jesus.
wewe si mwana wa Mungu?
You are the Son of God.
Haya, jiokoe utuokoe na sisi.
Okay, save yourself and save us also.
Maombi ya kukufanya usipate kitu,
Those are prayers which will never be heard by to give you anything.
maombi ya ujeuri.
Those are prayers but through rudeness.
Huyo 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 mwizi mwenzake huyo
The other thief, the other robber, he told him, you, don't you fear even God?
akamwambia, wewe uogope hata Mungu, sisi ni haki yetu, huyu hana makosa.
It is rightful for us, but this one has done no wrong.
Roho hii ni ya kuogopa Mungu, kumjali Mungu, kumheshimu Mungu.
Though this spirit is a spirit of fearing God, to care about God, honoring God.
Yuko pale msalabani, ana jina ni jambazi, lakini angalia,
He is on the cross. He has a name, he's a robber. But then look here.
anateremka pale, amehesabiwa haki.
He is coming from the cross, having been counted righteous
Tabia,
because of the behavior.
tabia, kuto kumheshimu Mungu au kumwogopa Mungu.
Because of the behavior. Not honoring God, not fearing God.
Haya yote anakuja kwa sababu hofu ya Mungu hakuna hapa ndani.
And all this is coming because the fear of God is not inside you.
Hofu ya Mungu
The fear of God.
ikitoka ndani ya mtu,
Once the fear of God is gone out of you, you're going to hear, so and so has been killed.
utasikia mtu fulani ameuawa. Nani jameni?
Oh, by who, my dear?
Maana ni kukosa ile hofu.
Because the fear is no longer there.
Hofu yani ni hukumu.
Fear, that is the judgment.
Unaona, nikifanya hili ni makosa,
You find that if I do this, I shall be wronging God.
na nikifanya hili tena ni makosa.
And if I do this again, I shall be wronging God.
Sasa mwanadamu anakaa mbali na Mungu
So human beings are staying away from God because they have no fear.
maana hana hofu. Lakini aliye na hofu,
But whosoever has fear
yeye anakaa katika mazuri.
will dwell in the good things.
Huyu anakaa katika mema huyu, kwa ile hofu aliyo nayo.
This one will dwell in good things because of the fear that he has.
Mahala pa heshima anasema a a.
At a place that deserves honor, you say no.
Mahala pa heshima anasema a a.
At a place that deserves honor, you say no.
Ni mwizi kweli,
He is a robber, truly, but he knows that there is God.
lakini anajua kuna Mungu. Anajua kuna Mungu.
He knows that there is God.
Sasa utapata mtu ameokoka, Mungu anambariki, Mungu anampa vile anataka.
So you find someone is saved in salvation. One is blessed by God. God is giving him whatever he wants.
Atafika mahala Mungu hafanyi hivyo tena.
But then he will come to a point, then God will not be doing that again.
Hata wengine hushangaa, mimi nilipookoka
Even some are surprised. When I got saved,
niliona uponyaji, nikaona baraka nyingi, lakini sasa ya maneno yamekwama kabisa.
I saw the healing. I saw so many blessings. But then today those things are stuck now.
Una chanzo na kile chanzo ulikiacha.
There is a beginning and you forsook the beginning.
Ulikiacha kile chanzo.
You forsook the beginning.
Sasa umerudi kwa yale ya zamani.
Now you have gone back to the old things.
Mwanadamu hurudi reverse.
A human being normally goes reverse.
Anaenda lakini anarudi reverse.
You go, but then you begin reversing.
Mwisho anajikuta amerudi kwa yale yote.
Eventually, you find yourself having gone back to your old things.
Watu ni warudi lile la kwanza lile.
So people have to go back to the first thing.
Watu kama hawana hofu ya Mungu hawawezi kuingia kwa lile lingine.
If people do not have the fear of God, they cannot enter into the other thing.
Lakini ikiwa tuna hofu ya Mungu, tumpendeze Mungu, yale tunayotaka kila mtu Mungu atampa.
But once we have the fear of God, you are pleasing God. Anything that we want, God will give us because of the fear of God.
Hofu ya Mungu. Hebu tusomee kitabu
Let us read from the Bible.
na maneno machache tu, lakini ni ya Mungu.
I have just some few remarks, but they are coming from God.
Waibrania mlango wa 4 mstari wa kwanza.
The book of Hebrews chapter 4, verse 1.
Waibrania
The book of Hebrews
mlango wa 4 mstari wa kwanza.
chapter 4, verse 1.
Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa.
Let therefore fear, lest a promise being left of us of entering into his rest, any of you should seem to have come short of it.
Watu wengi wanataka kurudi kwa yale mazuri ya kwanza,
Many people would want to go back to the first good things.
hata wewe mwenyewe ushahidi wa hayo, lakini kuyarudia tukakae kwa hayo
Even you bear witness of that. But then going back and sitting to those things, it is impossible.
haiwezekani. Ulikuwa na hofu ya kuogopa Mungu, ulikuwa unakujali kuokoka.
Then you had the fear of fearing God. You were caring.
Utaweza kuokoka kweli wewe?
Salvation, will you manage salvation really?
Ah, bana, wacha Bwana Mungu atanisaidia.
Oh no, let me go, let God help me.
Utafika mahala,
But then you are reaching a point.
siku hizi mbona hatukuoni kanisani?
Oh, nowadays, why are we not seeing you in church?
Niko, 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 niko.
Oh, I'm there, I'm there, I'm there.
Pengine wewe ndio huko.
But maybe it's you who is not there.
Ah, hapana, hebu niambie kweli.
Oh no, tell me the truth.
Ah, niliona wengine wanajifanya,
Oh, I saw people there pretending.
nikaona mimi sitarudi huko kanisani.
Then I said, I will not go back to that church.
Haya, amerudi reverse mpaka hapo tena.
Okay. You have gone reverse now to the same place.
Sasa anashangaa, mbona sioni mema kama kwanza pale?
Now you are surprised. Why am I not seeing good things like I saw before?
Ulikuwa una hofu, ulikuwa na hofu ya Mungu hapa ndani hapa.
You had the fear of God in you, inside you.
Ahadi ya kuingia haijaondolewa, iko pale pale pale,
Then the promise of entering has not yet been removed. It is still there.
lakini mwanadamu huondoka yeye.
But then a human being has gone away.
Ndio unaambiwa kumbuka mahala ulipoangukia
That's why you are told, then remember the place where you fell down and you begin afresh.
ukaanze tena, bila hivyo utabaki vile vile.
Without that, you remain the same.
Sasa shida ni hofu ya Mungu.
So, the problem is the fear of God.
Hofu ya Mungu hakuna.
The fear of God is no longer there.
Wewe unaonaje mtu hata usikie mtu amechinja mtu hata kafa?
How do you feel that you hear that somebody has butchered another human being to death? Yeah?
Mtu aliye na hofu hapa,
A person who has the fear of God here,
hata kuku hutachinja.
you cannot even slaughter chicken,
Maana ukimshika yeye anapiga kelele tayari.
because when you hold it, it begins to cry.
Anashangaa kuna nini?
Then he's surprised, what's the problem?
Wewe kwako ni furaha, lakini kwake si furaha.
To you, that is joy, but to the chicken, that is not joy.
Sasa nafasi
So the opportunity is still there.
ingeliko, kama ulipookoka uliona kazi nyingi za Mungu
If when you got salvation, you saw so many works done by God that God was doing, He continues to do even today, even at this time.
akifanya, angelikufanya hata leo, hata saa hii. Lakini hebu soma
But you read again the same place, the same place,
hapo hapo, hofu ya Mungu
the fear of God.
Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope, mmoja wenu asije akaonekana ameikosa.
Let us therefore fear, lest a promise being left of us of entering into his rest, any of you should seem to have come short of it.
hiyo, watu kuingia ingaliko,
The promise of entering is still there.
lakini hofu ndio inatatiza watu.
But then the word fear, that is the problem.
Hawana hofu ya Mungu, wanafanya vile wanavyotaka,
People no longer have the fear of God. They do things according to how they want.
wanafanya vile wanavyotaka.
They do things according to how they want.
Akauliza, wewe unataka kuingia kwa yale ya kwanza,
Then he had to ask, do you want to enter the first things?
katende yale ya kwanza.
Then you go and do the first things.
Ulikuwa na heshima, ulikuwa na hofu ya Mungu, ulikuwa na kujali, ulikuwa mkarimu.
You had honor. You had the fear of God. You were caring. You are very kind.
Hivi vitu umeviacha.
But now you have forsaken all these things.
Halafu nashangaa, nilipookoka mimi Mungu alinifanyia hili na akanifanyia hili na akanifanyia hili, lakini sasa sioni hivyo tena.
And then you are surprised. When I got saved, God did this to me, and He did this to me, and He did this to me. But then I'm no longer seeing these things. No.
Rudi polepole.
You go back slowly.
Ile hofu uliyokuwa nayo wakati ule ukaokoka
The fear that you began with when you came into salvation is no longer with you.
imeondoka. Hiyo ikirudi inakuja na vile vitu, inakuja pamoja na yale mema,
And when it comes back, it will bring back all the good things you want. It will bring back all the good things you want.
lakini nafasi ya kuingia kwenye mema iko.
But then the opportunity to enter the good things is still there.
Furaha uliyokuwa nayo wakati wa harusi ingeliko
The joy that you had when you wedded is still there.
hapo, hakukuwa uchungu hapo.
There was no bitterness there.
Hata ukimkinyaga unafanya kupiga magoti kuomba msamaha,
When you step on her or you step on him, in fact, you kneel down asking for forgiveness.
pole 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 pole, shetani ashindwe.
Sorry, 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 my darling. Oh, may the devil be defeated.
Sasa leo unasema asishindwe.
But today, you're saying that the devil should not be defeated.
Si unaona hiyo maneno yanapitana sasa.
You see now, the things are now contrary.
Turudi pale kwanza pale tulikuwa tukafanyaje
So let us go back to the first thing. What were we doing at the beginning?
hapo kwanza hapo.
At the beginning.
Mimi nilikutana na Mungu kwa njia ya ajabu sana.
I met God in a very wonderful way.
Sikupanga nataka niokoke,
I never planned for it, that I want to go to salvation.
sikupanga nataka niwe mhubiri.
I never planned that I want to be a preacher.
Mimi sikupanga kitu mimi.
No, I never planned anything.
Ni kama mtu tu anaenda kulala, akiamuka
It's like somebody going to sleep and then you wake up, then you find people are eating.
unaona watu wanakula. Haya, nami naingia mumo.
So I was also entering there.
Mungu akanisaidia kwa mengi.
So God assisted me in many ways.
Shida watu wa Mungu popote watu walipo,
The problem, people of God, wherever you may be, even some are forsaking salvation.
hata wengine wanaacha kuokoka, anasema shida yangu hii nimeombewa vimeshinda.
They are saying, I've been prayed for because of my problem, but it's not moving away.
Anaona akirudi nyuma ndio atapata jibu.
You think maybe when you backslide, you're going to get an answer.
Utapata jibu lakini si zuri.
You are going to get an answer, but the answer will not be good.
Tuliacha ile hofu ya kwanza.
We forsook the first fear.
Kama umeacha hofu ya Mungu,
If you forsook the fear of God,
kukubali kudharauliwa,
that you accept to be despised,
kujiona wewe si kitu,
to see yourself as nothing, that one you are forsaken all.
hiyo umeacha. Mtu asinichezee maana kwa vile nimeokoka.
Someone should not play around with me because I'm in salvation.
Nyinyi hata kama mwaene hamniwezi.
Even if you are four, you cannot beat me.
Amefika kwa watu wanne.
Now you have gone back to four people.
Tena huko nataka maneno kwa Yesu mazuri mazuri.
And again you want things from Jesus. You want good things from Jesus.
Naambiwa rudia ule upendo wako wa kwanza.
You are told to go back to your first love.
Hofu ile ya kwanza.
The first fear.
Hofu ile ya kwanza.
The first fear.
Kama ingaliko
If we're still there,
ile ahadi zile, ogopa.
the promise, then you have to fear.
Neno ni kuogopa tu.
The thing is fearing.
Tulikuwa tukaona wasichana pale kwetu.
We used to see girls coming at home.
Na hapa hapa ni ndugu zangu hao.
They were my sisters, my siblings,
Chinjwa kuku watu wanakula.
slaughtering chicken, we are eating together.
Wale ndugu zangu wakubwa basi wanavunja kabisa mpaka ile mafuta ya kwenye mfupa inatolewa.
Then my siblings are breaking, they are sucking the marrow from the chicken bones.
Halafu wanazungumziwa halafu.
And then someone comes to talk to them.
Si mnafanya hivyo maana mko hapa nyumbani.
You are doing that because you are still at your home here.
Lakini huko ulikoolewa ukayafanya,
But if you do that where you are married, then you surprise people.
unashangaza watu. Mkimaliza kula, tuona watu wawili wameshikana pale wanazungumza.
After you finish eating, you find two people standing together, they are talking, and other two, they are standing talking.
Na pale wanazungumza.
Yeah?
Mmemwona huyo mgeni wetu?
Have you seen our stranger breaking the bones, chewing them?
Mifupa bwana. Mifupa. Tena akashindikiza na pilipili.
And then he also had pepper, hot pepper.
Unashangaza watu basi hapo.
You are surprising people there.
Mgeni.
The stranger.
Maana hana hofu tena.
Because you no longer have the fear in you.
Lakini wakati angali mgeni, hata hiyo nyama kipande hivi tena anakikata tena atie mdomoni.
But at the time you are still a stranger, even a small piece of meat, and again you cut it into two pieces,
Wacha sasa ile hofu iondoke.
because the fear was still in you.
Atavunja huyo kuku kabisa kabisa.
When the fear goes away from you, you begin chewing the bones.
Sasa watu, mwanadamu anashangaa leo, mbona huyu Mungu hanisikii tena?
So human beings are now surprised. Why is it that God is no longer hearing me?
Mungu anasikia, lakini hofu.
God is hearing, but then the fear.
Neno hofu tu.
The word is fear.
Vita vyote hata manyumbani,
All the fighting here is because of fear.
watu hawa wamepungukiwa, hawana hofu.
These people have something lacking, and that is fear.
Lakini wakipata hofu ya Mungu waende kwa hayo hayo, tena utaona Mungu anakuinua hivyo hivyo.
But when they get the fear of God, they go according to that. Then you are going to see God uplifting you the same way.
Lakini hujafanya hivyo, utakuwa ukishangaa,
But you have not done that. Then you will be always surprised.
mbona mimi najua hivi na mbona hayawe hivi?
Why is it like this? And why is it that these things are not coming to pass?
Sasa ndugu zangu, Mungu anataka aone mioyoni mwetu
So my brothers, God wants to see in our hearts
kuna hii hofu.
you have this fear.
Hofu ni kitu kikubwa sana,
Fear is something very great.
kikubwa.
Something very great.
Hata ukimwona mtu wa namna hiyo
When you see someone with that fear, you have to fear him.
muogope. Yusufu
Joseph
alishangaza ulimwengu.
surprised the whole world.
Ndivyo ilivyo hata leo.
And that's how it is even today.
Mungu yuko tayari kwa kila mmoja.
God is very much ready to every one of us.
Mwanzo 20,
Genesis chapter 20.
Mwanzo 20
Genesis chapter 20,
mstari wa 10.
verse 10.
Abimeleki akamwambia Ibrahimu, umeona nini hata ukatenda jambo hili? Ibrahimu akasema, kwa sababu naliona yakini hapana hofu ya Mungu mahali hapa, nao wataniua kwa ajili ya mke wangu.
Amen.
Amen. And Abimelech said unto Abraham, What sawest thou that hast thou done this thing? And Abraham said, Because I thought surely the fear of God is not in this place, and they will slay me for my wife's sake.
Ukitaka Mungu aje hapo,
If you want God to come there,
rudi upande wa Mungu kwa njia ya hofu.
come back to the side of God in a way of fear.
Kumbe mtu asiye na hofu anaweza kuua,
So anybody who has no fear can even kill.
lakini mtu aliye na hofu ya Mungu,
But anybody who has the fear of God,
utaona hata mtu akimtusi,
you find that even if you are abused, even if you are despised, you are done as nothing.
kumudharau, kumfanya si kitu, utamwona anatoka machozi.
You find him weeping.
Maana hii hofu haikai peke yake,
Because fear does not stay alone.
inakaa na toba.
It stays together with repentance.
Toba ndio inaleta wokovu,
Repentance brings salvation.
inafanya moyo utulie.
It makes the heart to become.
Biblia inasema tena,
The Bible is saying again,
moyo wa nyama
the spirit or the spirit of flesh.
nitawaondolea moyo wa jiwe,
I will remove from you the spirit of stone, and I'll give you the spirit of flesh, so that you may go according to my laws.
nitawapa moyo wa nyama, mpate kwenda katika sheria zangu. Haya, angalia, mtu ana mkewe, wako njiani wanatembea, wanaingia nchi ile, lakini alikuwa wamezungumza.
Now look here. You have your own wife. You are walking along the road. You are going into that country. But then they had begun talking.
Mtu akikuuliza wewe ni nani kwa huyu,
Anybody asking you, who are you to me?
usiseme mimi ni mumeo,
Don't say, I am your husband.
sema ni ndugu,
Just say, he's my brother.
maana bila hivyo wataniua.
Because if you say that I am your husband, they'll kill me.
Akiona kasura kama mwanamke anataka awe ni wake.
So when they see a good face of a woman, they want him to be asked.
Hana hofu, hana hofu, hana hofu.
Oh, all these people have no fear.
Na akizuiwa yuko tayari takuua,
And if you are hindered, you are ready even to kill.
yuko tayari.
You are ready.
Sasa tutaombeana,
So we shall pray for each other.
ahubiriwe, mhubiri ahubiri.
We preach to each other. The preacher to preach.
Sasa ni vizuri hilo la Mungu lisiachwe kunenwa, endelee hivyo.
But it is very good that the word of God should not be stopped to spoken.
Lakini ili mtu aingie
But for someone to be able to enter
kwa yale ya kwanza iliyomfanya atakaokoka,
to the first thing that made him to get salvation, the fear of God.
hofu ya Mungu. Yuko juu ya msalaba,
He is on the cross there.
yuko pale.
He is there.
Bwana Yesu yuko pale.
Jesus is on the cross.
Ubaya umemzunguka,
All evil things are surrounding him.
kulia mkono na kushoto mkono,
On the left-hand side and on the right-hand side.
yuko pale.
But he was there on the cross.
Tena hapo hapo
Right there.
anamwambia, wewe,
And he's telling him,
tulipata habari ni wewe yule ambaye alikuwa atakuja okoe watu.
we got the information that you are coming to come and save people.
Yeah.
Yes.
Haya, jiokoe wewe kwanza,
Now begin saving yourself,
ndio sasa uje nasi tuje.
and then also you come and save us.
Unaona hiyo?
You see that?
Yeye yuko juu ya msalaba.
He is also on top of the cross.
Hata ametoka shambani na amerudi nyumbani
He is coming from his field and he was coming home.
kwa biashara zake,
He was coming from his businesses.
yuko pale juu ya msalaba.
You are right on the cross.
Hujui yuko pale kwa nini.
You don't know why he is on the cross.
Kumbe hivyo hivyo anaokoa tayari.
And yet, that way he was already saving.
Sasa hofu, hofu ya Mungu imewatoka wanadamu.
So, the word fear, the word fear of God has gone out of many human beings.
Akitaka kufanya mtu anafanya maradufu,
Anything that you want to do, you are doing it two times.
mimba zinatolewa.
Aborting.
Eh?
Yeah?
Roho hii ni roho ya uaji,
This spirit is the spirit of death.
ni matatizo moja kwa moja.
This will bring problems one by one.
Kwa hivyo mimi sina marefu,
So, I have no much to talk to you.
nimemaliza ibada yangu hii.
I've already completed my message.
Ni kukumbushana,
I just wanted to remind you.
ni kukumbushana.
I just wanted to remind you
Huyu akienda huku, huyu akienda huku, yule akienda kule,
that when you go this side and one goes this side and the other one going that side,
anaambia watu habari njema
you are talking to people about the good news so that people may turn to God.
ili watu wamgeukie Mungu. Lakini ulikuwa unashangaa
But then you were surprised
kwa Kwa nini mimi maombi yangu hayasikiwi?
Why is it that my prayers are not going through?
Ulivyoanza sivyo ulivyo saa hiyo.
The way you begin is not the way you are at the moment.
Rudi, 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 rudi polepole.
So you go back slowly.
Nilikosea wapi?
Where did you go astray?
Alafu uanze tena kuripiti.
And then you begin afresh. You repeat.
Amen.
Amen.
Kuripiti.
You repeat.
Lakini unaenda tu.
But then you are moving ahead.
Ah, mwaka ule nilipita nilikuwa wa kwanza.
Oh, that year I passed very well. I was the first one.
Ukifika hapo mbele ukijaribu haviwi.
When you go ahead, you try it is not coming again.
Ah, ni uongo, ni uongo huo, mimi nitapita tu
Oh, this is a lie. I'll just pass. I know that.
hata mwisho. Mmoja aliniambia mimi mwenyewe, mtoto wa ndugu yangu,
One told me, my niece that is,
anasema yeye ametoka shule na mimi natoka kazini.
told me that he was coming from school and I was coming from work.
Akasema mimi nashangaa sana baba mdogo.
Then he told me, I'm very much surprised, my uncle.
Ehe.
Yeah.
Utaona mtu anaanguka
You find someone falling or for failing examination,
shule hata mwisho hata rudi tena.
and eventually he does not go back to school.
Hawa sijui wanafanyaje hao.
I don't know what they are doing.
Nakwambia, maana sasa yale yalikuwa yako moyoni mwake aliyaweka wazi.
I'm telling you this because he put open whatever was inside his heart.
Anasema mimi mtu akianguka mtihani ilikuwa na mdharau sana.
Then he said, I, someone who is failing the examination, I used to despise him very much.
Yeye alianguka
He also failed,
hata hakurudi shule hata leo.
and he never went back to school up to date.
Hata amekuwa mzee na watoto wake.
Now today he's very old, he has so many children.
Sasa mimi humwangalia ile roho ile iliyokuwa haina huruma ile,
So I normally look at him. That spirit that had no masses is this one.
ndio hii kutokujali.
If you don't care.
Kwa hivyo watu wa Mungu, hivyo watu wa Mungu, jueni kwamba
So people of God, people of God, you should know that,
hofu imetoka mwanadamu,
that fear has gone out of human beings, not men or not women, not fathers, not mothers,
si mke si mume, si baba si mtoto, vita makelele kila wakati,
fighting and noise every time,
hofu hofu hakuna.
because there is no fear anymore.
Ibrahim akayaona hayo, akasema ukiulizwa sema mimi ni ndugu yako.
So Ibrahim saw all these things. He said, if they ask you, tell them that I am your brother.
Na alipoonekana ndiye huyo
And when she was seen, she was seen coming.
mbio, unaitwa kule,
They ran to her. You are somebody is calling you there.
karibu karibu mgeni unaitwa.
Welcome, we are welcoming you.
Kumbe na mengine yenyewe.
And they had some other affairs completely.
Ibrahim akasema hata ni ndugu yangu huyu,
And eventually she told them that this is my brother.
si mke wangu.
She is not my wife.
Akaondoka nao,
So they had to take her away.
karibishwa kwa nyumba.
Invited into the house.
Mwenyewe amezoea.
But then she was used to that.
Mwisho akaambiwa unataka kufanyaje wewe?
Eventually he was told that, what do you want to do?
Akashutuka, tunakuuliza unataka kufanyaje?
He was surprised. We are asking you, what do you want to do?
Huyu ni mke wa mtu.
This is somebody's wife.
Oh.
Oh, sure, dear.
Mbona hakuniambia?
Then why didn't he tell me?
Moyo haukwambii
Then why don't your concerns not telling you?
kwa sababu huna toba, ndio naingia kwa mabayani sasa.
Because of no repentance. That's why you are going into those evil things.
Ibrahim akamwambia
Then Abraham told him, I said that
nilisema hivyo maana niliangalia area hii, sehemu hizi, nchi hii haina hofu ya Mungu.
because I looked around this area or this area in this country, there is no fear of God.
Nikajua wataniua kwa mke wangu,
I knew that you would kill me because of my wife.
ni heri nidanganye niseme ni ndugu yangu.
So I would better deceive saying that she is my wife or she is my sister.
Lakini kama ni haki.
But if it is rightful,
Akasema huyo si mke wangu, ni ndugu yangu.
then she said, she's not my wife, she's my sister.
Kwa hivyo watu wa Mungu, mugeukie Mungu kwa njia moja yapo.
So people of God, you turn to God in one way.
Mwambie Mungu, tia hofu ndani yangu.
You tell God, put fear into these people.
Kuku mwenyewe kuku,
This chicken you are seeing,
utaona mtu anazungumza na kuku amekasirika, hata anamwambia wewe nenda usirudi hapa,
you find that someone is talking to this chicken, is very much annoyed, chasing away the chicken.
hana nyumba.
The chicken has no house.
Haya, sasa akalale wapi
So where do you want the chicken to sleep?
tena? Ukiona hajaja unamfuata.
And again, when you find that it does not come back, you go looking for it.
Jamani, hamkuona kuku wangu, kuku mweusi hivi hapa?
Knocking here, haven't you seen my chicken, a black one?
Hata naingia saa hii sijajua hayo.
Oh, they are entering, I'm entering now, I haven't seen that.
Pengine uulize, uulize huko mbele.
You have to continue asking from other homes.
Huyo
You are the same person.
Kukasirika hata kumaliza huko kukasirika.
You are getting annoyed so much and speak so many things.
Kwa hivyo neno kamili, watu watubu mbele za Mungu na kumwambia Mungu, nipe hofu yako,
So the complete word that we have to repent before God and telling God, give me your fear.
maana wengi hawana hofu ya Mungu.
Because many do not have the fear of God.
Abimeleki anamtaka huyo mke na si haki yake.
Abimelech wanted this wife, and it was not rightful for him.
Hata sisi leo hapa mwambie Mungu, niokoe, niregeshee hofu
And even we today here, tell God, save me. You return to me the word fear, which comes from you,
itokayo kwako, nipate kukaa salama salamini.
that I may dwell safely and safely.
Hili ndilo neno Mungu anaangalia,
This is the thing that God is observing.
hofu ya Mungu.
The fear of God.
Waebrania anasema
The book of Hebrews says,
ikiwa ingeliko ahadi ya kuingia katika raha,
if the promise of entering to his joy is still there, then let us fear.
tuogope. Watu hawaogopi tena, kila mtu anafanya vile anataka.
Then people are no longer fearing. Everyone is doing whatever he wants.
Malize wiki huko nje,
One week you are outside.
mke ukirudi anakufurahia,
When you come back, the wife is happy.
ah, msinisumbue, maana umeona nimeingia, basi mnasema shida zenu zote hapa kwangu.
Or don't disturb me. Because you've seen me coming home now, you are talking about all your problems.
Hana hofu, hana hofu.
You have no fear at all.
Lakini unafurahia watoto, mama mwenyewe,
But you are rejoicing with your children and the wife also.
hata kama umepata fungu moja la omena,
Even if you have one silver fish,
unasema jameni, safari yangu ndio hii.
you are saying, okay, my journey, I brought you this.
Utakuja siku nyingine uone una mikate, hata mbuzi yenyewe imechinjwa.
Then another day you are coming home with lot of loaves of bread and goats also.
Tudai ni Mungu atupe hofu yake.
So let us beseech from God that he may give us his fear.
Ibrahimu alijua
Ibrahim knew all this.
hawa watu wasio na hofu hawa ndio hupenda wake za watu, waume za watu, na kuiba mbuzi za watu, wasiye na hofu.
Or these people who have no fear, they really like people's wives. They like people's husbands. They can steal people's goats because they have no fear.
Nyumba ile ina hofu, mzee wa nyumba ile naye hivyo hivyo,
That house has fear. The elder of that house has fear also.
hata wanakaa chini.
In fact, they sit down.
Sasa sisi tu wazee wa area hii
Now we are the elders of this area.
tufanyeje?
What should we do?
Maana mara nasikia mwizi mwizi,
Because at one time we hear thief here, thief there.
wazee wanakaa chini wanaongea.
Then the elders sit down to discuss that.
Kitu kimepotea ni ile hofu, hakuna.
The thing that has gone away is the fear that has gone away.
Na huogopi Mungu saa hiyo.
And you are not fearing God at that time.
Mtu anafanya vile anataka.
We want to do anything that you want.
Ninaamini kabisa hili ndilo neno linasumbua mwanadamu,
So I totally believe that this is the word that is giving you trouble.
na tunaamini Mungu amefanya, ametia hofu.
And I believe that God has already done, has created fear into us.
Hutamuona dhambini,
You never see him going into sin.
lakini mara amekasirika, mara unadanganya.
But at one time you are annoyed. Now another time you are cheating or deceiving.
Hivi naamini Mungu ametuokoa.
I believe now God is saving us.
Amen.
Amen.
Tunaamini Mungu ametuokoa.
I believe that God is saving us.
Nashukuru Mungu sana.
So let us be grateful to God.
Wakati wowote mnamuomba Mungu
At any time you are praying to God,
aumbe hofu mioyoni mwetu.
that he may create fear into our hearts.
Yule mwizi anaonya mwizi mwenzake,
That thief was warning another thief.
hilo tu, akaingia mbinguni.
That is all. He entered into heaven.
Ikiwa ingaliko ahadi ya kuingia katika raha, na tuogope.
Then if the promise of entering into his joy is still there, then let us all fear.
Neno kumwogopa Mungu tu.
The word is fearing God.
Usiogope shida,
Let us not fear problems.
ogopa Mungu.
Fear God.
Usiogope huna fee,
Don't fear that you have no school fees.
muheshimu Mungu, umujali Mungu.
You just honor God. You care about God.
Hilo tu, Mungu atakupa yale unayotaka.
That is all. God will give you anything that you want.
Tufunge macho.
Let us close our eyes.
Baba wa mbinguni, nakushukuru asubuhi ya leo umetuleta pamoja. Wewe unajua kudanganywa kwetu na mashetani, wewe unajua ubaya unatoka wapi. Ndio sababu umezungumza neno hili. Mioyoni mwetu tumepoteza hofu, tumepoteza ile hofu yako mioyoni mwetu. Hakuna hofu ya Mungu. Kila mtu anaogopa mabaya, lakini si hofu itokayo kwako inaokoa. Baba, nakushukuru, umeona vyema watu wa Mungu hawa ambao ni watu wako wasikie neno hili popote walipo, kwamba tumeacha hofu ya Mungu, ndio tunafanya maovu, maana hukumu hakuna. Kila mtu anafanya vile anataka, si vile wewe Mungu utakavyo. Baba, tunahitaji msamaha kutoka kwako ili tukaweze kukaa mbele yako Baba. Tumekuwa na visababu vingi, sijui ni nini, nimerogwa, Sijui nilifanywaje, kumbe tumepoteza hofu yako mioyoni mwetu. Nashukuru maana naamini umesikia na umetenda. Sasa wandugu, tutaomba, tumwambie Mungu tunashukuru.
So my brothers, we are going to pray. Tell God we thank you.
Hata shukuru Mungu tuseme nashukuru
In fact, thank God, say I'm thankful for giving us this word.
kwa kutupa neno hili. Sante Baba wa mbinguni, na kushukuru wewe ni Mungu mkuu, Baba wa mbinguni.
Asema asante.
Umeona Bwana Yesu mwana wa Mungu uliye juu Baba, kweli tunakaa bila hofu yako, ndio sababu tunasumbuka, ndio sababu tunateseka.
Katika mioyo yetu. Lakini ya
Baba wa mbingu na nchi, nakushukuru Baba wa mbinguni na kuinua Baba wa mbinguni, maana wewe ni Mungu, maana wewe ni kimbilio Baba.
Baba, ukatuambie ukaweze kutukumbusha kwamba tuna hofu katika
Hofu hakuna Baba, nakushukuru Baba, nakutukuza Baba, nakushukuru maana umeona Baba hatuna hofu yako Baba.
Asante Baba,
Nashukuru Baba, nashukuru, nashukuru, nashukuru kwa sababu hiyo.
Oh Baba Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa rehema, neno hili Baba Mungu wa huruma lisiwe kupita bure tu Baba, likaweze kufaa Baba Mungu katika maisha yangu.
Tupe kujali, tupe kujali Bwana, maana hakuna hofu, maana hakuna hofu
Ukaniumbie hofu, kaniumbie hofu yako Baba Mungu wa huruma, kaniumbie hofu yako Baba Mungu wa rehema, kaniumbie
Baba. Nakusihi
Hakika Bwana
hofu yako Baba,
ujalie watu wako Baba.
umeniumbia hofu Bwana,
nikaweze kutubu
Tunaingia kwa magonjwa mengi na shida nyingi,
umenitia roho ya hofu Bwana.
Baba,
matatizo mengi, maana
Bwana Yesu naamini Bwana
ile roho ya
mpaka
umeniumbia roho ya hofu.
hofu Baba Mungu wa kutenda yasiyopasa Mungu wa mwanzilishi, nikaweze kutenda Baba yapasayo Mungu wa rehema.
tukushutuke kwa ajili ya magonjwa ndio tujikase tena mwendo. Baba nashukuru, sante mwana wa Mungu.
E Baba Mungu wa amani, roho ya hofu Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno lako.
Oh, shukuru
Asante kwa ajili ya neno hili Baba ulilolituma. Oh, asante Mungu wa mwanzilishi, nakushukuru.
Mungu
Asante Baba Mungu, nashukuru.
God
anaangalia
is observing.
hilo tu.
That is all.
Hofu, watu hawana hofu, watu wanafanya vile anataka.
People have no fear. People are doing things they want.
Siku hizi utakuta wengine hata wako uchi uchi
These days, you find even some are walking naked along the road.
barabarani, afanyeje?
What do you do?
Na hofu hakuna.
And you have no fear in you.
Watu wa Mungu, dunia ijue kwamba watu wameacha hofu ya Mungu.
So people of God, the whole world should know that people have forsaken the fear of God.
Si unaona tulikuwa ni kilio tu,
You see now people are crying.
tutafanyaje?
What are we going to do?
Haya, tukaambiwa sasa rudini mkaombe Mungu sasa.
Okay, we were told now, you have to go back and pray to God.
Sasa wakafurahi, tukafurahi, maana tuelekezwa tuende tukaombe Mungu.
So they rejoiced. We are rejoicing because we are now being directed to go and pray to God.
Watu wameacha hofu ya Mungu,
People have forsaken the fear of God.
wanafanya kutetemeka na kupiga nduru wakati wa shida,
They are in fact trembling and yelling at the time of problems,
lakini apige nduru kwa sababu ya furaha ya Mungu hakuna.
but then howling because of the joy of God.
Kwa hivyo naamini, namwachia mhubiri,
So now I believe, I leave it to the preacher
hawatatuombea
who will pray for us
ili nafikiri tutakuwa tumefunga maombi yetu.
so that we may close our service.
Kwa hivyo tuinamishe vichwa vyetu.
So let us bow down our heads.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, katika mtumishi wako Bwana. Tunakushukuru kwa ujumbe huu mkuu, ujumbe wa leo. Umeona Bwana dunia imekosa hofu ya Mungu, ndio maana ukatuma hilo neno Bwana. Ninakushukuru kwa sababu tumekulilia, na naamini kila aliyekulilia Mungu wa mwanzilishi umesikia na umejibu Bwana, na kutia kila mmoja hofu ya Mungu, kutia hofu yako ndani yetu Bwana. Ninakushukuru Baba kwa sababu naamini Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako umetujalia hofu Bwana. Hivi sasa tunaenda kufumukana Bwana Mungu wa mwanzilishi, ukaikumbuke Bwana nyumba ya mwanzilishi wako, ukaifunike na utukufu wako Bwana, na nyumba ya mtumishi wako Bwana kaifunike na utukufu wako. Kanisa lako Mungu wa mwanzilishi Baba ukalifunike na utukufu wako Bwana. Asante kwa ule uhuru wa kukuabudu, tunakushukuru maana umetujalia siku ya leo hofu yako ndani yetu. Tumeifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini hivi sasa twaenda kuiregesha tena mikononi mwako Bwana, tukiamini Mungu wa mwanzilishi umesikia na umetenda Baba, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante.
Amen.
Asante.
Tunashukuru sana Mungu
We are so grateful to God
Kupata nafasi hata tuendelee kumwabudu Mungu.
That we have been given an opportunity to go worshiping God.
Shukurani kubwa sana.
We are so grateful indeed.
Tuombeeni ulimwengu.
Let us pray for the whole world.
Tuombeeni watu wa Mungu popote walipo.
Let us pray for people of God wherever they are.
Mnaamini kwamba neno hili limesikika
We believe that this word has been heard
na Mungu atafanya kazi.
and God is going to work.
Mbarikiwe sana watu wa Mungu.
May God bless you very much, people of God.
Amen.
Amen.